Kama ndio kwanza unatembelea chaneli hii, tafadhali bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe ili uwe mwana familia yetu. Chama cha Mapinduzi Zanzibar kupitia katibu wa idara ya itikadi na uenezi Comrade Hamis Mbeto Hamis wamesema kwamba hata ikitokea kumefanyika mabadiliko kupitia baraza la wawakilishi na uchaguzi ikawa siku moja, basi chama hicho kitaendelea kushinda, na hata uchaguzi huo ukiamriwa itakuwa nusu siku, bado Chama cha Mapinduzi kitaendelea kufanya vizuri na wala hakuna chama chochote ambacho kitaweza kushinda mbele ya CCM. Ameeleza hayo mbele ya waandishi wa habari wakati akitoa tamko kuhusiana na matamshi ya uvunjifu wa amani ambayo yanaendelea kutolewa na baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa visiwani hapa.
Ikitokezea labda kama sheria imebadilishwa, si ndio? Kwanza labda mimi nikwambieni kwamba CCM ni chama ambacho kikongwe sana na chama ambacho kina wafuasi wengi. Labda nikupeni namba ndogo tu kisayansi kabisa, alafu nyinyi mtafanya wenyewe hesabu. CCM hapa Zanzibar tuna matawi 454. Ukifanya roughly tu kila tawi moja tuna wanachama 1000, tuna wanachama zaidi ya 3000 kila tawi. Ukifanya hesabu ndogo tu tayari hapo tuna kura ama tuna wanachama ambao tukipigia kura CCM zaidi ya 400,000. Na Tume ya Uchaguzi haijawahi kuwa na wapiga kura uchaguzi uliopita waliopiga kura 500,000. Sawa, walikwenda kwenye 480,000 kidogo. Kwa maana automatically CCM mtajio wa wanachama wake tu tayari tuna 400,000. Kwa tusio moja tu kuwahimiza tu, na sasa hivi mpango wetu hatuna mwanachama atakuwa haendi kupiga kura. Automatically hapo kama unapiga uchaguzi kwa idadi hiyo tu, kwa mujibu wa ratio ya tume ya uchaguzi, kaangalieni hata mkigogo mtaona uchaguzi uliomalizika waliojiandikisha walikuwa kama 600,000, lakini walipiga kura kama 400,000 na kidogo tu. Automatically na asilimia ngapi hapo? 60, 70%. Mbali wapenzi, mbali washabiki wanaompenda Comrade Mbeto tu aendelee kuwa mwenezi wa CCM ishirie. Wengine wataenda kupiga kura sisi tunampenda Mbeto tu. Wengine sisi tunampenda Dr. Dimwa tu. Wengine tunampenda Dr. Mwinyi tu. Sasa mbali wa leo wapambe wetu tu wanaojaliza hapo. Kura ngapi hizo? Kwa maneno ndio maana tunasema CCM kushinda kwetu lazima, na tunaposema CCM kushinda lazima, ibara ya 5 fasili ndogo ya kwanza, si kama kwa njia nyingine. Tayari hesabu hizo nakupeni ni waandishi, na matawi hayo gogo katika simu yako utayaona, na kuna na matawi zaidi ya hapo. Sisi msimamo wetu kushiriki uchaguzi, atakapoanguka ndiko atakapochinjwa. Kwa maana CCM hatuna mjadala wa kususia uchaguzi bwana. Sisi ikiwa kura ya siku moja kama zamani, kwani sisi tangu 95 tunawapiga au? Kwa maana hiyo, iwe kura ya mapema, iwe kura ya mapema, huu mziki kama kawaida. Ndio maana nikakwambia nilipokutajieni namba ya kura, automatically sisi hao watu wanataka kutengeneza attention. Kama labda CCM tunaogopa sio kura ya siku moja. Hapana, sisi tunaheshimu katiba na sheria tu. Na ndio maana sisi Jess na waandishi wa habari, sisi tuko tayari hata kura ya nusu siku. Ile nusu siku sisi tuko tayari sisi, wala hatuna shida. Lakini sisi kama sisi tunaheshimu katiba ya nchi na sheria, hatuwezi tukakiingilia chombo cha kisheria. Wao watafuta utaratibu wa convince mamlaka ipeleke baraza la wawakilishi iseme tunarudi kama kawaida, basi mtatuona tuna trot. Na wakati wenyewe enezi sio watoto wa mjini bwana, watu waambie tunashindwa wapi sisi. Kwa maneno nataka nikwambieni kwamba sisi CCM msimamo wetu, mbuzi atakapokuja kwa mganga atachinjwa na watu watapiga supu.